Na mtazamaji, na baada ya kupata taarifa ile ya Ben Kirui, tutakwenda moja kwa moja kwa hivi sasa tuanze mjadala.
Jumbe zimekuwa nyingi. Sasa tuanze kusoma jumbe.
Naam.
Anasema kupanga uzazi kwa wanaume ni shida. Juu mwingine alifanya mmewe kutoa uzazi wake na akashika mimba na mtu mwingine.
Na mmoja anasema hiyo italeta shida kwa jamii wakati mwanamke atajikuta ana mimba na ipatikane kuwa mwanamume alipanga uzazi, haitakuwa rahisi. Ni Felix toka Matungu, Mumias.
Na Bi Msafwari, kwenye mada hii siku ya leo, sijui unaonaje, ni sawa wanaume sasa waanze kubugia vidonge?
Mi kwa kweli kwa upande wangu sioni kama ni sawa, kwa sababu sana hata ukiangalia kwa upande wa wanawake madawa waliopewa kuna mengine yalikuwa na side effect mbaya tena sana. Kwa hivyo si yote mazuri. Lakini kwa upande wa wanawake ni waangalifu na wanajua kuchunga, yani habari ya dawa. Kwa mfano kama tembe zile ambazo waambiwa wameze sijui siku ngapi, wanajua kumeza ili kwamba hata sahau. Lakini kwa upande wa mwanamume akipewa kama ni hayo madawa ambiwa ameze, alafu na ukirudi tena ukiangalia kwa upande wa wanawake zilikuwa zinadhuru wengine kiasi cha kwamba hata unakuta kwamba zinadhuru mtu kukosa watoto. Kwa sababu nasema kweli kabisa, zingine zilikuwa hata unaulizwa umezaa watoto wamefika watano, kuonyesha kwamba wasipofika ukitumia inaweza kukuletea shida. Sasa je, kwa mwanamume kama atapewa na wewe ataulizwa uko na watoto wangapi? Alafu na tumeona kwa upande wa Kiafrika mwanamume anataka awe na watoto, manake si wengi wanaosema wanapenda mtoto mmoja ama wawili. Wengi huwa wanataka wapate watoto tu wajue kwamba alipata watoto. Kwa hivyo mi kwa upande wa wanaume sioni ikiwa sawa, manake kwa wanawake kuna wale walipata matatizo nazo, lakini nasema hayo matatizo yakiwa kwa wanaume, naona ikiwa shida. Mi kwa upande wangu sioni ikiwa sawa.
Kwa hivyo Bi Msafwari unasema heri madhara yapatikane kwa wanawake kushinda wanaume.
Naam. Hawa wanawake waliyapata madhara, na katika zile aina ya madawa mengi yaliyokuja akawa anakatazwa usinwe hii. Mwingine mwili wako wenyewe utakuonyesha kwamba haya ni mabaya kwangu, na mwingine mwili utakuonyesha kwamba ni mazuri. Lakini nasema je, watajaribiwa lini mpaka waonekane kwamba hayo madawa ambayo wanaambiwa wayatumie yana madhara ama hayana madhara? Ndio nasema afadhali kwa wanawake kulikuwa kuna aina nyingi ile ambayo itakubidi uchague mwenyewe atakaipi, lakini hata katika wale walichagua kuna zingine ziliwaletea matatizo tena sana. Kwa hivyo nasema kwa upande wa wanaume kama ndio zaanza kuingia, kama ziliingia kitambo, lakini mi sioni ikiwa sawa mwanamume kuwa anakunywa dawa ama kwamba ni tembe anasema na meza hizi nisipate watoto. Sioni ikiwa sawa. Kwa wanawake tuko na haki ya kuchagua ni aina gani ya family planning ambayo unaitaka.
Na Miriam, tuzungumze hili swala. Naona kwamba watu wanaishi vizuri, mambo yanaenda vizuri. Kuna haja gani ya mjadala kama huu?
Shida inakuja ni hivi kwamba hizi familia ambapo mnataka kutengeneza maendeleo, yaani mnaweza kuwa mnaishi vizuri, lakini hizi familia kama mnataka kutengeneza maendeleo, kwa sababu kuna ile kwamba watoto wakifika watatu wanne, kumbuke watoto wanataka kusoma, watoto wanataka kula, ni lazima mipango iwepo. Mipango hii ni makubaliano baina ya wanandoa. Lakini tukiachilia hiyo mbali, Rashidi pamoja na Lulu, kuna kitu nataka nikizungumze kidogo kwa kuidadavua hii mada kwamba hebu tuangalie huu mpango wa uzazi wa mpango kwa wanaume. Inawezekana baada ya kufanyika tafiti wakagundua kwamba tukifanya hiki kwa wanaume kitaleta maendeleo mazuri, lakini kama tusipofanya hivi kinaweza kuleta maendeleo ambayo si mazuri, kwamba ndo kila siku watoto watakuwa wanaongezeka. Lakini huu mpango wa uzazi unaweza kuingia sehemu tatu kwenye familia. Kwanza, maendeleo ya kifamilia, maendeleo ya kwenye jamii, maendeleo ya kitaifa. Hilo. Lakini turejee kwa hawa wanaume, mila tamaduni ambazo zilizojengeka toka enzi na enzi. Nani anatumia uzazi wa mpango? Wanasema mara nyingi uzazi wa mpango huwa unatumiwa na wanawake. Lakini tunaangalia sayansi na teknolojia inavyozidi kubadilika, wanaume pia wanapaswa na wao kubadilika. Kubadilika waendane na wakati, kwa sababu kwenye kupanga uzazi ni mwanamke na mwanaume.
Lakini tukiachilia hivyo, turejee kwamba hii mada inavyoeleza kwamba hawa wanaume wenyewe wamepokea vipi. Kuna mambo mawili, Rashidi na Lulu, kwamba huyu mume inawezekana akaafiki katika makubaliano yao yeye na mke wake, lakini hakuna mtu aliyeagana na Mungu. Leo afe mume, atakufa tayari na uzazi wake wa mpango, lakini akifa mke, mwanaume atahitaji kuoa. Hilo la kwanza. Wakati anahitaji kuoa, mwanaume siku zote katika ubongo wake ana vitu viwili ambavyo vimemtawala. Mwanaume ni bora amwekee pesa hapo na uweke thamani ya kiungo chake hapo. Ataacha pesa, atachukua thamani ya kiungo chake. Je, itamletea athari gani? Sasa ana mke kashaoa na anataka kupata mtoto. Lakini tukiachilia hivyo kwamba leo mwanaume anajiuliza, na kunywa hizi dawa kwa ajili ya kuzuia uzazi na mwanamke wa aina gani ambaye yuko naye? Kwa sababu tuangalie kwenye hizi jamii zetu, ndoa zilizotawaliwa zimetawaliwa ndoa. Kuna mwanamke amekwenda kwa sababu mwanaume ana pesa, zimetawaliwa ndoa. Inawezekana huyu mwanamke amekubali kuolewa kwa shinikizo la wazazi. Inawezekana huyu mwanamke walikutana tu, nafsi ndio ambayo inayozungumza kwamba huyu mwanaume anampenda huyu mwanamke ama hampendi huyu mwanamke. Sasa leo hii kwa minajili gani mwanaume afike akanywe hizo tembe ambazo zitaweza kumfanya kwamba azuie? Je, huyu mwanamke kama alikuja kwa mitego yake na akaondoka, na huyu tayari baba akashatumia hizo dawa, inaleta athari mara mbili. Inawezekana akanywa labda za miaka 3 ama za miaka 2, lakini tunaona wanawake wanatumia hizi. Kuna mwingine inabadilisha maumbile yake. Je, ikibadilisha maumbile ya mwanaume, sasa tunamweka mwanaume njia, tunamweka mwanaume njia panda. Lakini tukiachilia hivyo, hayo yote ni makubaliano yao mke pamoja na mume, kwamba mume wangu utakunywa hizi dawa ili zitusaidie mimi nisishike ujauzito. Lakini tunaangalia ni mwanaume gani atakubali kwenye hizi familia, kwa sababu tunajua mwanaume yeye ndiye mwenye mbegu na anatafuta shamba aende akapande, mwisho wa siku afurahie mavuno. Sasa leo hii mwanaume ukamwambia kwamba mbegu yako hii nenda kaifunge, usiifungue miaka 3, hii itakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume. Lakini tukiachilia mbali huyu mwanamke leo hii tunaona leo unajua mnaweza mkapanga leo tunapanga blue, mwanamke akalala akaamka akasema mimi leo nataka kijani, akasema nimetamani mtoto, kibinadamu tu. Sasa mwanaume tafuta mtoto, tafuta mtoto, tafuta mtoto, hakuna kitu. Matokeo yake ni nini? Mwanamke akaondoka akasema mwanaume hanizalishi, kwa sababu kutoa mbegu si kuzaa. Kutoa mbegu si kuzaa. Watu wanashindwa kuelewa hiki kitu. Lakini mwisho kabisa nataka kuzungumza kuhusiana na swala la uzazi wa mpango kwa wanafamilia. Ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu, lakini kwa kusikilizana, ila kwa kumshauri mwanaume kwamba anakwenda kumeza hizi tembe ni kweli kwa maendeleo yake, lakini anammezea mwanamke wa aina gani? Kwa sababu vichwa vya wanawake, Rashidi, tumetofautiana mno. Leo naweza mwanaume akameza dawa jioni, nikamwambia mimi ndo nilokutuma uende ukameza hizo dawa, si wewe mwenyewe kiranga chako, pata picha, si wewe mwenyewe kiranga chako, mimi ndo nilikutuma, mimi nahitaji kuzaa. Sasa wewe umeenda kumeza dawa za miaka 2, miaka 3 au miezi 6. Unajua miezi 6 kwa wanandoa ni mingi mno katika mtafaruku. Mwanaume kashameza, kwenda kutoa hawezi, anasubiri mpaka ile siku ifike. Humu ndani hapalaliki, humu ndani hapalaliki. Na isitoshe Mungu anaweza akaleta mtihani tena mwingine kwamba anameza hizo kwa sababu ana stress za maneno za mke wake ndani, hamna kitu. Sasa shabati ningi la nanta na dharura, hakuna kitu, na tembe zile kashameza. Ndipo tunapotafuta mauaji ndani ya nyumba. Mwanaume atakuwa na hasira kutokana na majibu yetu sisi wanawake.
We.
Mimi kwa ushauri, kabla hawajaamua kulifanyia hivi, kwanza walifanyie.
Naam, Miriam amezungumza.
Sana.
Sana. Na amezungumza ukweli.
Mezungumza. Muhimu sana kwa sababu najua katika maisha ya sasa, kama anavyokuambia kwamba hata kimaadili na kukaa tu na kile kisawa na kikawaida, mwanamume kuamua kupanga uzazi haijakaa vizuri. Hivyo anavyosema, inaweza kuwa pengine wanasayansi wameangalia mambo yao tofauti tofauti.
Lakini wakati umefika pia mjadala huu uanze.
Upo, lakini si kama sidhani kama una umuhimu wa kwamba uzungumziwe.
Kuna kitu mimi nakiona ambacho labda wewe Rashid na wanaume wengine hamkioni. Huoni kwamba hii itakuwa mbinu mwafaka ya kuweza pia kujua iwapo mahusiano yako na mke wako ama msichana
Hiyo haibadilisha changi chochote hiyo.
inachangia?
Haichangii lolote.
Utajua endapo mtu ataenda nje. Tuseme mke wako aje akwambie nina ujauzito na wewe unajua kwamba unatumia vidonge, ujauzito ameutoa wapi?
Mwanzo nikwambie kitu kimoja, mwanamume
Huoni kwamba hiyo pia itawasaidia?
kuitwa mwanamume, mambo ya kupanga ondoa. Yaani wewe uitwe mwanamume, mambo ya kupanga ondoa. Kwa sababu ni nadra sana umkute mtu katika shamba lake ameenda kulima, amepalilia, amelinda ndege wasile mbegu, asifanye nini, alafu baadaye yale mazao ayaache tu yaende bure. Ushaona mtu kufanya hivyo katika shamba lake? Huwezi gharamika alafu uachilie ulichokipanda.
Tupumzike kidogo, manake mwelekezi wetu pia amepanga yake. Tunaambiwa tunaenda mapumzikoni, alafu tutarudi baada ya muda usiokuwa.
Mjadala mpana, tutakuja tuangalie. Maoni ni mengi, maoni ni mseto, lakini sio ni sawa, lakini sioni kama lina umuhimu kuzungumziwa kwa sasa hivi.
Unajitetea sana. Tupumzike kidogo mtazamaji.